Wa roho ambayo hayawezi yakaonekana katika ulimwengu wa nyama. Ni mpaka pale utakapotia nia nafsini mwako ya kutafuta msaada wa kiroho, ndipo utayapata majibu ya kile kitu unachokitafuta.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kila mmoja hapa anajua anachokitafuta mbele za Mungu, anajua ni kitu gani ambacho ana shida nacho, ni kitu gani ambacho anatamani kuona kinatokea katika maisha yake. Yamkini umekitafuta kwa miaka, yamkini umekitafuta kwa siku, kwa namna yoyote ambayo umeweza kutafuta. Sifahamu umetembea sehemu ngapi, umeenda wapi na wapi kutafuta msaada wa hicho kitu unachokitafuta. Lakini siku ya leo nimesimama kama Samuel ambaye nimeagizwa na Mungu kuweza kuzungumza na wewe kwa habari ya hicho kitu, na uwe na uhakika ya kwamba Mungu anayo majibu ya hicho kitu. Maadamu tu nafsi yako imeweza kukusudia kutafuta msaada wa rohoni, basi uwe na uhakika utakutana na hayo majibu ambayo unayatafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Sauli baada ya kutafuta kwa muda wa siku 3 wa punda wa baba yake, maandiko yanasema akawauliza watu wa eneo lile ya kwamba hakuna muonaji katika hili eneo. Kwa nini anatafuta muonaji? Kwa sababu amekwisha kuprove kwa akili za kibinadamu, kwa uwezo wa kibinadamu, amejaribu kuwauliza watu wa kila namna. Kila anayemuuliza anamwambia hajawaona wale punda, hajakiona kitu anachokitafuta, hana namna ya kumsaidia kwenye hiyo shida. Kwa hiyo alipogundua ya kwamba hakuna mwanadamu anayeweza akanisaidia, ndipo anapouliza sasa kwa habari ya muonaji katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nami nikwambie katika siku ya leo, Mungu analo neno kwa ajili yako.
Amina.
Mungu analo neno kwa ajili yako. Mtumishi wa Mungu Sauli, maandiko anasema basi Bwana alikuwa akimfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, naye mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Sasa angalia kitu cha pili hapa ambacho nataka ukione. Huyu Sauli alikuwa akitafuta punda ambao walipotea. Lakini maandiko yanatuonyesha ya kwamba Samueli anaonyeshwa na Mungu kitu kingine, ya kwamba huyu mtu anatafuta punda, amekuwa akipoteza muda wake akitafuta punda, lakini mimi kama Mungu nimekuwa nikimsubiri ya kwamba nimfanye kuwa mtawala katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika kile kitu unachokitafuta, yamkini umekuwa ukikiona ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako yale ulionayo sasa. Yamkini unatafuta uzima, yamkini unatafuta mtoto, yamkini unatafuta kazi, yamkini unatafuta mume, unatafuta mke, unatafuta amani, unaiona kuwa ni ya thamani sana katika maisha yako, na ni kweli ni ya thamani sana katika maisha yako. Lakini nataka nikuambia kwamba Mungu ameandaa kitu kilicho bora zaidi ya hicho unachokitafuta.
Amina.
Sasa kupitia hicho kitu ambacho unakiona hujakitafuta kwa muda mrefu, Mungu ndiye anachokitumia hicho kama njia ya kukufikisha wewe kwenye kile kitu alichokuandalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo yamkini umekuwa ukitafuta amani kwa muda mrefu bila kuipata. Katika kutafuta huko, Mungu alikuwa akitumia hiyo kukosa kwako amani kama njia ya kukuchukua wewe na kukutanisha na Samueli ambaye atakutamkia maneno na atakutia mafuta ya kukupeleka mahali ambapo Mungu anakuangalizia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo umekuja katika nyumba ya Bwana siku hii ya leo, unao uhitaji katika maisha yako, katika moyo wako, kila mmoja kwa namna yake, lakini nataka nikwambia kwamba huo uhitaji ulionao Mungu amekuwa akiusubiria wakati ili aweze kuutumia kuwa mlango wa kukufikisha wewe mahali anapotaka ufike.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Sasa maandiko yanasema Mungu, Samueli alipokutana na Sauli, alipoanza kumweleza kwa habari ya punda anaowatafuta, akamwambia wala usijiudhi, usijisumbue juu ya hiyo shida ulionayo, kwa sababu hao punda unaowatafuta tayari wamekwisha kupatikana. Kilichokuwa kinatafutwa sio punda, Mungu alikuwa anakutafuta wewe. Kwa hiyo akaona ni namna gani atalikutanisha na wewe, akaona ni heri Zako. Utakapogundua kwamba akili za mwanadamu haziwezi kuona kila kitu katika maisha yake, ndipo utakapotafuta msaada wa kiroho. Utakapotafuta msaada wa kiroho, ndipo utakapokutana na Mungu atakayekuambia kwa habari iliyo bora zaidi ya punda unaotafuta.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nami niko mahali hapa siku ya leo kukuambia habari iliyo bora kuliko mtoto unayemtafuta. Habari iliyo bora kuliko mume au mke unayemtafuta. Habari iliyo bora kuliko hiyo amani unayoitafuta, kuliko huo uponyaji au uzima unaotafuta. Iko habari iliyo bora zaidi katika maisha yako.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yanasema Sauli alipoambiwa na Samueli yale maneno, akaanza kustaajabu ya kwamba mbona mimi nimetoka kwenye kabila lililo dogo kabisa la Benjamin. Kwa hiyo akiangalia lile kabila alilonalo ni kwa namna gani linaweza likatoa mtu wa kuweza kuwa mtawala juu ya Israeli, mtu ambaye Mungu anaweza akamwamini na kuwachunga watu wake. Akitazama anaona ni kitu kama kisichowezekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa na mimi niko hapa kukuambia, yamkini kwa akili za kibinadamu ukiangalia hiyo shida ulionayo au mazingira ulionayo na ujumbe ambao Mungu anataka akupe siku ya leo, unaweza ukasema ya kwamba mbona hili jambo haliwezi kutokea kwangu kwa sababu fulani fulani nilizonazo mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizo sababu ni za kwako, lakini Mungu anazo sababu zake anazoziangalia. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nimesema tutaenda kuwa na maombi ya kugeuzwa mioyo. Kwa nini nimesema habari hizo? Twende tukaone katika ile sura ya 10, Samueli wa kwanza hiyo hiyo sura ya 10, tusome mstari wake ule wa Okay. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nimeanza kuanzia mstari wa kwanza ili tuweze kupata hii hadithi vizuri. Maandiko yanasema baada ya Samueli kuweza kuzungumza na huyu Sauli, maandiko matakatifu yanatuonyesha hapa ya kwamba Samueli akamwambia Sauli kwa habari ya ishara atakazokutana nazo. Hebu sema ishara. Ishara kazi yake kubwa, ina kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza kabisa ya ishara ni kumfanya mtu asiyeamini kwa habari ya Mungu aweze kuamini, kwamba akiiona ishara atajua ya kuwa yuko Mungu kweli katika hili jambo, japo si kila ishara inatoka kwa Mungu. Sasa hapa ninazungumza kwa habari ya ishara itokayo kwa Mungu. Mungu anapofanya ishara, anapofanya muujiza, lengo lake la kwanza kabisa ni kugeuza mioyo ya watu na kuwafanya waamini kile wanachokisikia, aidha kutoka kwa mtumishi wake Mungu au kutoka kwa Mungu mwenyewe moja kwa moja. Gideoni alipoambiwa ya kwamba wewe ni shujaa, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba Gideoni alimuomba Mungu afanye ishara. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna wakati Mungu atafanya ishara ili kuweza kuimarisha imani yako au kuweza kukufanya uamini kile kitu anachokizungumza na wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kazi kubwa mbili za ishara, ya kwanza ni kuwafanya wasioamini wapate kuamini, lakini cha pili ni kuimarisha imani ya yule mtu ambaye anamwamini Mungu. Yamkini jambo analoongea naye ni jambo ambalo limezidi kile kiwango cha imani alichonacho. Sasa Mungu anapotaka kuimarisha imani yake, anafanya ishara ili kulithibitisha ya kwamba hili jambo ni hakika na kweli litaenda kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa mtumishi wa Mungu Samueli akamwambia ishara ambazo atakutana nazo njiani huyu Sauli. Na maandiko matakatifu yanaeleza kwa habari ya zile ishara ambazo aliweza kukutana nazo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Sauli alipokutana na zile ishara ya kwanza na ya pili na ya tatu, akaamini yale maneno ambayo Samueli alimwambia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ngoja nikupe ushuhuda huu, alafu tutaenda kumalizia. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakupa ushuhuda alafu tutaenda kumalizia.
Wale waliokuwepo Jumatano nilishuhudia kitu kimoja hapa kwa habari ya ushirika tulioshiriki mwezi uliopita. Wakati tunashiriki, tulishiriki kanisa zima na watoto wetu, si ndio? Tukasema hili tunafanya agano la ulinzi na Mungu. Tunaweka agano ya kwamba yule mharibifu anapopita asiweze kugusa familia zetu, asiweze kugusa maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tukashiriki, kila mmoja akashiriki akiwakilisha familia yake, akiwakilisha nyumba yake. Sasa siku moja baada ya kutoka kwenye huo ushirika, tukawa tumetoka tumeenda kwenye semina huko Kongwa. Mimi ile siku familia yangu haikuwepo hapa, kwa hiyo nilishiriki kwa niaba ya familia. Sasa siku moja mke wangu akanipigia simu akaniambia, bwana, kuna shida imetokea hapa nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili kufupisha, nikatamka neno alafu nikasahau kabisa kama nimetamka kitu. Akaniambia kuna mtu, ni kama vile kuna mtu kaingia ndani kwa namna isiyo ya kawaida. Sasa aliponiambia hivyo nikakumbuka, nikasema, Mungu, nilifanya agano na wewe. Inakuwaje mtu anathubutu kuingia katika malango yangu wakati nimefanya ushirika na wewe? Kwa hiyo nikatamka nikasema, huyo mtu hilo jaribio alilolifanya na liwe mwisho wa maisha yake, asirudie tena na asiendelee kuishi katika uso wa nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa siku zikapita, yule mtu akafa. Siku moja nawasiliana na mke wangu, namwambia bwana fulani hayupo duniani. Akaniambia kuna ile siku nilikwambia kuna mtu kaingia ndani. Nikamwambia yeye. Akaniambia ndio huyo mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hiyo siku ameniambia, hakuniambia ni nani aliyeingia ndani, lakini mimi kwa sababu nilikasirika, kwa nini huyu mtu kaingia ndani, nikatamka neno. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kilipotokea ndipo nikaja kukumbuka ya kwamba Mungu alitaka alithibitishe hili kwangu ya kwamba kila kitu ambacho nimekisema, kama ukikifanya kama nilivyokisema, kinaenda kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu kabla tujashiriki ule ushirika alikuwa ameniambia ya kwamba yeyote atakayeshiriki ushirika huu kuwa ukumbusho kwa ajili ya damu iliyomwagika atalindwa na ile damu ya Yesu Kristo, na yeyote atakayetaka kumgusa Mungu mwenyewe ataenda kushughulika naye. Kwa hiyo ilipotokea nikakumbuka, nikasema okay, Mungu anataka kuimarisha kitu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tulipotoka hapo Jumatano wakati tumefanya yale maombi, wakati tukiendelea na maombi, nikasikia katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna mtu ana shida ya bega. Nikaomba ya kwamba yule mtu ambaye bega linamuuma, hilo bega limwachie kwa jina la Yesu. Sawa eh? Sasa tumetoka Alhamisi, nimeamka bega la kushoto linauma kupita kawaida. Kila nikinyanyua hivi naona, nikasema nimeulalia mkono vibaya. Si unajua ukilala vibaya unahisi nimeulalia mkono eh. Sasa masaa yanavyozidi kwenda nazidi kuona maumivu yasiyo ya kawaida. Kila nikijaribu kunyanyua hivi naona mbona lakini kama haya maumivu sio ya kawaida. Baadaye wakati tukipiga story, bahati nzuri nilikuwa niko nyumbani kwa wazee. Wakati tunapiga piga story nikakumbuka ya kwamba Jumatano wakati tunafanya maombi kuna mtu niliambiwa kwamba ana maumivu katika bega nisiyemjua. Nikaomba kwa habari ya bega. Ghafla sasa hivi ninasikia maumivu kwenye hili bega. Nikamwambia Mamputi, hii ngoma sio ya kawaida. Hebu niwekee mkono kwenye hiyo bega. Akaniwekea mkono akaniombea. Nimetoka, kuna sehemu nilikuwa naenda kuonana na mtu, niko kwenye gari, nanyanyuka mkono naona mbona kama bega haliumi. Najaribu kunyanyua zaidi, niko mbona kama maumivu hayapo. Na mpaka hivi ninavyozungumza yale maumivu hayapo tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini nakueleza shuhuda hizi? Kuna mahali nataka nikusogeze. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa akinisemesha ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa nikivifikiria, nasema hebu Mungu subiri kwanza kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Mungu akaanza kuthibitisha ya kwamba lolote mtakaloliomba mkiamua kuomba, mimi Mungu ninaenda kulifanya kwenu. Sasa alipoanza kuthibitisha haya, ndipo nikafunguka nikasema hivi kumbe kweli Mungu kuna mahali anataka atusogeze. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikupe ushuhuda wa mwisho huu, alafu nitakufikisha mwisho ambako ninataka tuweze kufika. Katika maombi yale yale ya siku ya Jumatano, tukasema tunaenda kumwomba Mungu atupe kibali. Si ndio tuliokuwepo siku ya Jumatano? Kama huwa unadoji siku za Jumatano, usio unadoji.
Huo unakuja. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukaomba kwa habari ya kibali, tukaomba kwa habari ya watu, ya kwamba Mungu akawainue watu, Mungu akatupe kibali. Kibali tuliombea Ijumaa. Sawa, kibali tuliombea Ijumaa. Sasa wakati tunaomba, Mungu akaniambia waite watu kutoka pande zote za uso wa nchi, wakaione nyota yenu na wakaifuate, wakaione madhabahu na wakaifuate. Na yeyote atakayeifuata hataifuata hivi hivi. Yeye atakuja atapata majibu ya kile anachokitafuta, lakini na ninyi mtapata majibu ya kile mnachokitafuta. Sasa wakati tunaomba, nikaanza kuomba, nikaanza kuita kwamba watu kutoka pande zote wakazione nyota zetu, nyota yetu na ikaangaze, watu wakatutafuta na kutuona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa siku ya jana kuna mtu akanipigia simu, ikabidi nimrekodi yule bwana. Nikasema hii kitu sio ya kawaida. Mungu analithibitisha hili jambo katika maisha yangu, nami ninalileta kwako. Yeyote atakayeliamini na moyo wake kugeuzwa, yataenda kutimia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu akanipigia, ni rafiki yangu wa zamani sana, tulisoma naye miaka zaidi ya 10 iliyopita. Akaniambia, aisee, na sadaka yangu nayotaka niitume kwako. Akaniambia usiiguse hii sadaka mpaka imefika madhabahuni. Nikashtuka, kwa nini huyu bwana anasema hivi? Sasa kuna mazingira niliyokuwepo mwanzoni hayakuwa mazuri. Nikamwambia okay, sawa bwana, ubarikiwe. Nikakata ile simu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baadaye nilipoingia kwenye gari nikasema lazima nifuatilie kwa nini huyu bwana anataka kuituma hii sadaka. Nikampigia simu alafu nikaanza kurekodi yale mazungumzo. Kwa wale ambao wako kwenye WhatsApp waliona ile, walisikia ile sauti. Akasema aliumwa corona siku kadhaa zilizopita. Na alipoumwa akawa yuko kwenye hali mbaya kiasi ambacho mke wake akawa akimtazama akaanza kutoa machozi ya kwamba huyu mtu sasa ndio basi tena anaondoka. Sasa anasema mke wake asili yake alikuwa ni wale ndugu zetu Waislamu. Sasa alipoanza kuona mke wake anavyohuzunika, moyoni mwake akaingiwa na hasira, akasema haiwezekani. Yaani Mungu ninayemtumikia anakuwa kama vile anadhalilika namna hii. Akamwambia mke wake akasema, sasa utajua ya kuwa Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaanza kuikataa ile hali na kutamka uzima juu yake mwenyewe. Sasa sio kwamba anaombewa, ni yeye mwenyewe akaanza kujiombea, na anaomba ili Mungu akathibitishe neno lake ya kwamba yeye yuko hai na yeye anayemtumikia ni mtumishi wake kweli kweli. Kwa hiyo anasema baada ya kuomba yale maombi, ghafla akasikia uzima kwenye mwili wake, na mpaka tunavyozungumza yuko mzima. Sasa pointi yangu ni hii hapa. Akawa aliandaa sadaka yake, akawa akitafuta ni wapi aende akaitoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa amekaa nayo sadaka ile kwa muda kidogo, anatafuta ni wapi aende akaitoa hiyo sadaka. Ghafla anakutana na mzigo ya kwamba sadaka hii nenda kaitoe kwenye madhabahu anayoabudu mtu fulani. Hajui kama tumeomba maombi ya kuwaita watu kutoka pande zote waione nyota yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa pointi ninayotaka nikuambie ni hii hapa. Baada ya kuomba yale maombi, inamaanisha mbingu zikafunguka, watu wakaanza kuiona nyota yetu pasipo sisi kujua kama wameanza kuiona hiyo nyota. Sasa ili Mungu kulithibitisha ya kwamba maombi mliyoyaomba nimeyajibu, akamtumia mtu huyu ili aweze kutufungua ya kwamba kitu chochote mtakachokiomba kwa kumaanisha, mimi Mungu ninaenda kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaituma ile fedha yake shilingi 50,000. Taenda kuiweka hapa, maana nilisema nitaitoa nikiwa hapa hapa madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaituma fedha yake shilingi 50,000 kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale aliyoyatoa, na akasema usiitumie hiyo fedha mpaka imefika madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafsiri yake ni nini? Mungu anataka alithibitishe lile neno katika madhabahu yake ya kwamba lile mliloliomba nimekwisha kulifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nachotaka nikusogeze wewe ni hapa kwenye huu mstari wa kwamba Mungu baada ya Samueli kuzungumza na Sauli na alipomaliza kuzungumza naye, Mungu maandiko yanasema ya kwamba alipoachana na Sauli, Sauli alipoachana na Samueli, moyo wake ukageuka ukawa Maisha yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa baada ya kugeuzwa moyo, maandiko yanasema hapa mtumishi wa Mungu Samueli akamwambia, basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Fanya kama uonavyo vyema. Unajua maana ya kuona vyema? Yaani inamaanisha Mungu ameachilia wewe ufanye kila kitu unachokiona, uonavyo. Mtu aonavyo nini? Sio kama anavyoviona hivi. Ukiniambia ninavyoviona, sio kwamba naangalia naona magari hayo, naona kitu fulani. Kuna kitu anazungumza kwa habari ya moyoni. Moyo wako unatamani kufanya kitu gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wako unatamani kupata kitu gani? Unatamani kufanya kitu gani? Ndio maana anamwambia fanya kama vile uonavyo vyema, sio kama vile Mungu aonavyo, ni kama vile wewe Sauli uonavyo vyema. Baada ya wakati gani? Baada ya moyo wako sasa kugeuka. Utakapokuwa umekwisha moyo wako kugeuzwa, inamaanisha utaona picha ambayo Mungu anataka uione. Kama ni uzima, utauona uzima katika moyo wako. Kama ni kitu unachokitafuta, mume, mke, mtoto, utaanza kukiona hiko kitu moyoni mwako. Sasa maandiko yanasema kama vile utakavyoona kuwa ni vyema, nenda kafanye. Sasa mimi ninachotaka nikwambia, nenda kaombe kama vile uonavyo vyema. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wa mbinguni amekwisha kukuridhia. Moyo wako unapomgeukia Mungu, Mungu anakuridhia, na anapokuridhia Mungu anakupa ruhusa ya kuomba kile unachokitaka wewe. Ndio maana anasema mkiomba lolote. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema mkiomba lolote. Wakati gani? Ni wakati ambapo tayari moyo umeshamgeukia Mungu, lakini pia tayari umekwisha kukutana na neno la namna hii la kufungua fahamu zako ya kwamba lolote nitakalomuomba Mungu anaenda kulifanyia. Muondolee ule mwiba, lakini Mungu hakumuondolea, akamwambia kwamba neema yangu ya kutosha. Inamaanisha anataka huyu mtumishi wa Mungu Paulo aone neema ya Mungu jinsi ilivyo kubwa kuliko ile shida aliyo nayo. Yamkini daktari amekwambia kwa shida hii una uwezo wa kufa wakati wowote ule. Sasa ukakaa ukaangalia ile shida badala ya kuangalia neema ya Mungu inayoponya.
Haleluya.
Ukakaa ukaiangalia ile shida badala ya kuangalia neema ya Mungu inayokupa kukuwezesha, inayotupa kushinda na zaidi ya kushinda.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anataka tutoke kwenye kutazama vile vitu tunavyoviangalia kwa macho yetu ya nyama, twende tukaviangalia vile vitu alivyotuitia. Hiyo shida ulionayo igeuze kuwa mlango wa Mungu kwenda kufanya jambo la kiungu maishani mwako. Sisemi usimuombe Mungu juu ya hiyo shida, ila ninachokisema unatakiwa umuone Mungu ya kuwa yuko bora zaidi ya hiyo shida. Na utakapomuona Mungu kwa namna hiyo, utakutana na watu njiani watakwambia wale punda unaowatafuta tayari wamekwisha kupatikana. Kwa hiyo usiendelee kutafuta punda, endelea kutafuta kitu Mungu alichokiweka ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatakiwa tutoke katika ile hali ya kuangalia vitu tunavyovishughulikia sana, tuangalie vile vitu ambavyo Mungu anaviachilia kwenye maisha yetu. Na utakapoviona hivyo vitu, anza kuvifanya hivyo. Mungu, huyu mtumishi wa Mungu Samuel anamwambia Sauli, utakapoona ya kuwa hizi ishara zimeonekana, umeona, umeomba Mungu ya kwamba akupe ulinzi kwenye nyumba yako, ukamwona Mungu akimuua mtu aliyegusa familia yako, ukamwomba Mungu juu ya uponyaji, ukamwona Mungu akiachilia uponyaji juu yako, ukamwomba Mungu ya kwamba nyota yako iangaze, watu kutoka pande zote wakutafuta wakuone, na Mungu akamuinua mtu kudhihirisha hiyo ishara katika maisha yako. Unachotakiwa kufanya ni kumwomba Mungu lolote unalotaka kumwomba, uwe na uhakika ya kuwa Mungu anaenda kulifanya kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nimesema tunaenda kuomba kwamba Mungu atusaidie mioyo yetu kwanza igeuzwe, maana maandiko yanasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Inamaanisha kama moyo wako hautalindwa na Mungu mwenyewe.
Maisha yako. Mtu mmoja aliandika sentensi moja niliifurahia sana. Akasema haijalishi umeenda mbali kiasi gani na Mungu, lakini kumrudia Mungu ni jambo la kugeuka tu. Yaani kitendo cha kugeuka namna hii tayari nimeshamfikia Mungu. Kwa maana gani? Ile siku moyo wako unapoamua kwamba sasa ninamgeukia Mungu, ndio siku tayari Mungu anaanza kuonekana kwako. Huhitaji kutembea mwendo mrefu ili kuweza kumtafuta Mungu. Maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni kwa kuwa yuko karibu. Mtu mbaya na aziache njia zake mbaya, amkaribie Bwana. Inamaanisha Mungu yuko karibu kuliko tunavyodhani. Kwa hiyo siku unapoutia moyo wako ufahamu ya kwamba no matter how far I've gone from God, ninageuka leo na kumgeukia Mungu. Na utakapomgeukia Mungu, kile unachokitafuta uwe na uhakika utakutana nacho.
Amina. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa tutaenda kuomba ombi la kwanza ya kwamba Mungu akatusaidie mioyo yetu ikageuke. Kama tulikuwa tumekaa na kuangalia juu ya shida zinazotusumbua, leo hii nakuhakikishia kwamba hiyo shida ambayo inakusumbua Mungu tayari amekwisha kuitatua.
Amina.
Hilo jambo Mungu amekwisha kuliondoa. Alikuwa anakusubiri kwenye hii pointi ya wewe kukutana na ANYELWISYE siku hii ya leo, ili akwambie ya kuwa hiyo shida uliokuwa ukihangaikia imekoma.
Amina.
Kazi yako ni nini basi? Kazi yako ni kumgeukia Bwana.
Amina.
Kazi yako ni kumtafuta Mungu. Kazi yako ni kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu katika moyo wako. Kazi yako ni kuanza kutengeneza mazingira ya ibada ndani ya moyo wako. Kazi yako ni kuanza kutafakari neema ya Mungu na sio mwiba uliokuchoma. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kulia juu ya shida ulio nayo haikusaidii kama hakumwelezi Mungu juu ya nini unachokitaka.
Hallelujah.
Unanielewa? Yaani shida ulionayo ukianza kulia kwamba ninaumwa, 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 kweli unaumwa. Ninaumwa, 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 kweli unaumwa. Chukua hatua ya kwenda kwa daktari. Nenda kamweleze daktari, ninaumwa, kichwa kinaniuma. Daktari atakwambia chukua Panado, kunywa 2 mara 3 kwa siku 5 utapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ondoka kwenye ile hali ya kulikumbatia tatizo wewe mwenyewe ya kwamba ninaumwa, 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 ninaumwa. Mungu anakutaka utoke kwenye hiyo hali uende kwenye hatua nyingine ya kukutana na Mungu mwenyewe, ya kwamba Mungu umesema tukueleze kwa habari ya mambo yanayotusumbua. Mimi liko jambo linalonisumbua hapa. Ni jambo gani? Ninasikia maumivu ya kichwa, kuna jambo linalonisumbua. Mungu unapoanza kumweleza kama vile moyo wako unavyoona, unavyotamani, Mungu anaenda kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiwango chako cha imani kainuke. Mwamini Mungu ambaye tunamtumainia na kumtumikia, na nikuhakikishia kwamba yuko Mungu mahali hapa. Kama ulikuwa unatuangalia kwa saizi tulionayo, unatamani muone mchungaji amepanda juu, mrefu wa kimo, ana bonge la tumbo. Nilimwona daktari mmoja mpaka nikacheka mwenyewe, ni pande la mtu, ana kitambi cha kumwagia namna hii. Sasa mtu wa vile akisimama akisema oh Bwana jeshi, unaweza ukamsikia na kuanza kutetemeka kwa sababu bonge la mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini iko sauti ya mtu aliye nyikani na kuletea ujumbe kutoka kwa Mungu mwenyewe. Wala sio ujumbe wa kutengeneza na kupika pika, wala sio ujumbe wa kuchanganya na makando kando. Mungu anasema moyo wako utakapogeuka, utakapoanza kuomba yale unayoyahitaji, Mungu atayafanya kwa sababu moyo wako umemgeukia yeye.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Kweli haufananishwi, haufananishwi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Pasua.
Jina